That is not a friend and you must keep away from him at all costs. Ukiona msichana anatumia chang'aa, hata kama ni mtoto wa shekhe, eh? Hey, kaa mbali na yeye, kaa mbali na yeye. Na kila anayetumia uraibu, kila mwenye kutumia, kama unatumia bangi, unataka kutumia sigara, unapenda uwe na mabeshte wenye mtakaa na wao mkitumia, eh? Anataka apate marafiki saa zote, yuko kwa kampeni. Kampeni yake ni kali kuliko ya Ibilisi. Sasa wewe kuingizwa ndani ya hayo mambo ni rahisi sana. Wewe niangalie tu na usirudie hiyo yenye ulifanya, au nafikiri sijui. Miraa pia saa hizi wameongeza ujuzi. Huyu bwana huyo beste, mtanisamee kwa sababu screen sio mzuri. Jamaa unaona ameshika ingine kwa mkono, tena anakula na mikono miwili, eh? Na huyo si ati si Muislamu, lakini miraa imemfikisha anakula na mikono mingapi, eh? Amesahau Mtume anasemaje? Kul biyaminik wa kul mimma. Unafikiri mtu wa miraa ako na hiyo, eh? Unaona ameshika na mkono mbili, na vile anavyokuangalia macho, ubaya tu haionekani poa. Kama ingekuwa inaonekana vizuri, mngeona macho iko namna gani, mashavu imefika wapi, mashavu iko maili 3 huko na yeye yuko hapa, eh? Na wakikohoa watu wa madawa ya kulevya, wakikohoa nafikiri ni Probox yenye imeharibika. Huyu jamaa huyu penye amekaa ni kutema mate. Ajali, anatema hata kwa kikombe, anatema hata kwa sahani, ameingia hoteli, ameitisha chakula, ametema mate juu yake, hana kinyaa, hakuna kitu chenye kinamchafua roho, lakini kila mahali penye yuko ni najisi.
Tusomeni Mola wetu amesema, tusomeni muyajiri wana kwa watu wazima.
Mtu akikwambia ati mtu wa miraa anakuwa mkali, muongo, eh? Mtu wa miraa mwezi wa Ramadhani anajifanya anafunga, anafuturu na miraa, Amevumilia muda mrefu. Siku moja tumeingia msikitini magharibi, tumeswali, kumbe jamaa mdomo. Sasa yeye time ya swala imefika, hii kutema miraa anaona ni matatizo, anaichukua anaipiga, anaitupa kwa kona huko ndani ya mashavu huko. Ati sasa yeye atafuni, yuko kwa swala na mashavu imefanya nini? Hapo ndio mahali miraa inakutuma. Umeona? Hii ya katikati inaitwa jaba juice. Miraa saa hizi kuna juice unakunywa, kuna ya kuramba. Hiyo umeona chini huko ni ya kuramba, imesagwa vizuri, imeongezwa kwa kemikali, ukiramba tu ni inakuwa iko na nguvu kuliko hii ya kutafuna, inachukua muda mrefu. Hii pia ni jaba hii, ha? Lakini saa hizi wanatengeza kama biskuti, unaweza ukaitafuna tu, mtu hawezi kujua kama wewe uko kwa miraa. Mtu hawezi kujua kama unaveveka, kama unafanya nini. Shida yenu nyinyi ni watu waongo, you are pretenders. Hii vitu mnajua na mnajifanya hamjui. Wale wenye hawajui najua ni kuanzia age fulani. Wale wa kuvuta saa hii wakisema anza kutambua watu wenye wanavuta sigara, nitakutambua na wewe kweli, kwa moyo unajua kweli unavuta. Wale wa bangi pia nawaona hapa wako kadhaa, si wengi, lakini nawaona. Unajua macho inaeleza tu wazi. Kwa hivyo miraa ni ulevi. Hata kama mwenye anatumia hiyo miraa ni shekhe mkubwa, hata kama mwenye anatumia miraa ni shekhe mkubwa, miraa ni huyo ni mlevi, ni shekhe mlevi.
Mvutaji wa sigara hata kama ni imamu, huyo ni mle. Wa bangi ya chocolate au ya bolgam au ya biskuti au ya juice au ya kuweka kwa chai, mlevi ni mle. It does not matter your status in the society. Haijalishi wewe umeshika cheo gani, hata kama wewe ni rais. Unajua wakati mmoja tulikuwa na rais mmoja hapa, alikuwa anasemekana kuwa yeye ni memba, sijui Allahu alam, lakini macho yake pia ilikuwa inajaribu kuonesha kama huyu jamaa anaweza kuwa memba, eh? Lakini uzuri hakuhalalisha, na ule mwenye alikuwa anataka kuhalalisha anatokea upande ya kwetu huku, anatoka Western. Huyo naye Mungu alisaidia akamwepusha. Yeye alikuwa anasema hiyo kitu lazima ihalalishwe. Unaona hiyo chombo yenye iko hapo juu, hiyo imetengenezwa mtungi maalum ya kuvutia ulevi. Unaweza kuweka tumbaku, unaweza kuweka bangi, shisha, unaweza kuweka, iko ingine inaitwa churna, Wahindi wanatumia. Iko ingine, kuna hii pia ni sigara, hii inaitwa kuber. Kuber ni aina fulani ya sigara Wahindi wanaitengeneza maridadi. Hiyo ni ya kuweka tu, unaweka kama tambu. Mnajua tambu? Unachukua, unaingiza ndani ya mdomo, unaingiza mdomoni, unaweka hapa kando, alafu inayayuka tu ile maji ndio unameza polepole. Hiyo maji ndio unameza polepole. Nairobi wasichana wameingia sana, kwa hiyo hiyo ni ulevi vizuri, kwa sababu haina harufu. Hii ni ya kuvuta tena, hiyo pia imeunganisha wanawake na wanaume. Hiyo iko na moto kidogo. Kuna zile za kuchaji, unaweka kwa moto, ukishaingiza ile unga, hiyo unga inachemka, wewe ni mtu unavuta hiyo, unavuta na mdomo. Mambo niko aire hiyo. Hii unaona hiyo imewekwa kwa kijiko. Hii screen imeleta matatizo, hamwezi kuona vizuri. Imewekwa kwa kijiko, inawekwa moto. Kuna nini ile lighter ya kuwasha sigara ndio inatumika kuwasha. Ikishawekwa hiyo unga kwa kijiko, hiyo ni cocaine au heroin. Inawekwa kwa kijiko, unawasha na lighter chini, inayayuka. Ikishayayuka, unaona ameweka syringe, anavuta na sindano. Akishavuta anafanya nini? Anadunga, hiyo inaingia direct kwa bloodstream. Eh? Au ni sasa wenye wako advanced, inachemshwa, inavutwa. Hiyo hakuna siku unawacha. Sasa hii shida yake, saa ile hujaitumia ndio umelewa, saa ile hujaitumia ndio mate inamwagika, saa ile hujaitumia ndio mikojo inapita. Hauna namna, hauna maana, we ni ovyo mpaka uipate. Ukishaipata ndio at least sasa hali inarudi ya kawaida. Ikiisha kwa mwili lazima ukimbie uipate tena uitumie. Hapo ndio sasa vitu vinaanza kupotea ndani ya nyumba. Ha? Mombasa watu wenye kufanya shughuli kama hizi wanaitwa wateja. Ukisikia mama anasema mimi na mteja nyumbani, ana mtu wa kubeba akienda kuuza, anabeba akienda kuuza. Akishabeba zile ndogo ndogo, anabeba TV anakwenda nauza, na huyu mwenye kununua, mwenye kuuza hii ndio ananunua, alafu anakuambia hii nitakupatiamo socket kadhaa. Sasa utakuwa unakuja kuchukua, unachukua hizo socket hizi, na hizi unga zinawekwa kwa socket ndogo ndogo, kama mtu vile kuna zile ndimu za unga, ha? Ndimu za unga au iliki nini zinafungwaga kwa karatasi ndogo ndogo ya nylon. Sasa ukiwa Nakumbuka 1990 cocaine. Cocaine ni moja katika madawa ya kulevya na heroin pia ni moja katika madawa ya kulevya. Muuzaji anachonga kucha hii inawachwa inakuwa ndefu kidogo, eh? Inakuwa ndefu kama nchi moja, hii haikatwi, alafu inapigwa sharp, inakuwa sharp yenye akikudunga nayo hivi inatoa damu. Sasa hiyo ndio inatumika kupima hiyo kucha, anapima nayo, akipima nayo unga hiyo moja, wakati huo ilikuwa ni 675 shillings. Hiyo unawekewa moja, ukitumia unasikia raha. Tena sasa hiyo mwingine, unajua wale wa kawaida mwenye hajafika mambo ya kudunga anainusa, unaweza tu kuipitisha hivi pale. Mliona yule mwenye alikuwa amekunja ile, alikuwa amekunja pesa na ameweka unga hivi, sasa anatumia hii kuvuta na inaingia kwa pua directly, alafu inakuathiri. And wakati hujaitumia wewe umelewa, ukitumia akili inarudi, kama hujatumia unakojoa. Sasa ile umetumia uko sawa, mate inadondoka. Sasa ile hujatumia hata mtu kitu cha kuuza bado haijapatikana na hali iko mbaya, huwezi kimbia nyumbani kwenda kuiba ya mama. Mama amenunua kifuli kubwa, huwezi vunja. Hata shati unatoa unapeana, unatoa viatu unapeana. As long as umepata ya kuweza kuweka kidogo kwa pua ili uendelee na maisha. Without that you are lifeless. Hapo kuna mengine ni ya tembe, mtu anameza tu, unapiga tembe yako mbili, uko sawa mpaka jioni. Kesho tena unapiga tembe mbili, hivyo unaishi hivyo. Hiyo ni prescription for life. Hakuna siku utaiacha mpaka upate jamaa zako wakukubali, wakufunge na kamba, wakupeleke rehab. Rehab mahali unafanyiwa detoxification, mahali ambapo hiyo sasa uchafu inaenda kutolewa kwa mwili. Hizo rehabs kama Coast ziko, wanakwenda kutoa uchafu kwa mwili, unaenda kukaa huko, it's a body, ili usafike na hivi vitu. Per term you pay 60,000 shillings rehab, ili hivyo vitu, na sio, it is not a guarantee ya kuwa utakuwa msafi. Kuna wengine wanashindwa, kuna wengine anakuwa msafi kwa muda, siku anarudi back to the society, anaweza kusikia hiyo kitu kama iko huko kwa barabara, kwa lami, amesikia harufu yake, anaifata mwenyewe, anaenda akiwekewa hapa, anasema hii kitu nimetoka rehab, hii kitu ni mbaya. Anakaa, akifika kitu hii anaiangalia mpaka dakika ya mwisho anarudi, anaingia hapo, ndio nasikia mtu ameretract, amerudi, ameingia ndani ya hayo matatizo. Hiyo ya juu ni ile ya kuvuta yenye nimekuambia, kama ile yenye mliona mtu anakunja karatasi anavuta nayo. Kuna shirika inaitwa NACADA, mtanisamea ionekani. NACADA ni National Authority for Campaign of Drugs and Alcohol Abuse. Ni halmashauri ya kiserikali ambayo inapambana na madawa ya kulevya. Wamefanya utafiti, wamefanya research, wakapata, walifanya research 2018 na kuna research imefanywa miezi mitatu iliyopita. 2018, pombe, chang'aa, busaa, nguli, sijui gani, ha? Na kuna zile za sachet, kuna zile zinatoka kwetu Uganda huko, chang'aa wameweka kwa sachet ndogo ndogo kwa bei rahisi ya watoto wa shule. Sijui kama huku ziko, ha? Ningebeba kama sample kuwaonesha.
Hizo ni bei rahisi rahisi, unaweza kutumia pocket money yako kufanya nini? Kununua. Kwa hivyo pombe wanatuambia prevalence ya matumizi ya pombe in the year 2018 amongst secondary school students. Kwa kila watoto 100, watoto 25 walikuwa ni walevi. Wanakwenda wanafanya hivyo, wanarudi, wananunua, wanakuja nayo, watchman anapewa kitu. Secondary school 2018. Ile ambayo imefanywa juzi inapatikana watoto 23 ndani ya secondary school ndani ya Kenya mzima. Kwa kila watoto 100, watoto 23 secondary school walevi. Sisemi kuwa walihesabu, waliuliza watoto wote, lakini kuna sampling wanafanya, wanakwenda wanachukua sehemu tofauti tofauti. Unaona mama nyumbani akipika mchuzi, ha? Mama nyumbani akipika mchuzi anataka kujua hii mchuzi chumvi imetosha au haijatosha, lazima akunywe mchuzi yote, ha? Mama ameshapika, anataka kujua kwa hii mchuzi chumvi imekolea au haikukolea, lazima akunywe mchuzi yote ndiye ajue kweli kumbe hii mchuzi yote chumvi ilikuwa imetosha. Anafanya aje? Unaonja tu kidogo. Sasa katika hii utafiti pia wanafanya sampling, wanakwenda wanaangalia hapa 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 Western, tuangalie shule fulani randomly, alafu wanasema tunataka kuchukua jumla ya watoto kama 10,000 kutoka sehemu tofauti. Kwa hawa watoto 10,000 wangapi wamewahi kunywa pombe? Ndio wakapata 25%, na mwaka hii mwanzo mwanzo wamepata ni 23.8%. Primary schools 2018 kwa watoto 200, watoto 15 ni walevi. 15 kwa primary school. Wangapi walikuwa primary 2018? 2018 wangapi walikuwa primary? Mlikuwa mjazaliwa? Nyinyi mlikuwa walevi. Kwa watoto 200, kwa watoto 200 mlikuwa walevi 15 ndani yake primary. Yenye imefanyika mwanzo ya hii mwaka, kwa kila watoto 200 watano ni walevi. Hapa mnafika 200? Eh? Mnafika 200 hapa? Eh, mnafika 200. Walevi watano wako wapi? Inueni mkono. Hatujasema hapa tunataka mambo ya kuitia mtu liguru. Si ati ukiwa mlevi hapa tutakuitia liguru. Tunataka tu tuzungumze ili matatizo kama haya yakiwepo yapate kuondoka. Miraa Secondary School 2018 watoto 17 kwa 100 wanatafuna miraa, wana uraibu wa miraa kwa secondary. Saa hii watoto 6 kwa watoto 100 ni wale wenye wamekubali, sio wenye walilazimishwa, wenye walichunguzwa, watoto ambao wameungama ya kuwa kweli miraa tunatumia. Kwa sababu hii wakati wanafanya utafiti, wanafanya utafiti in a friendly manner. Usidhani ati wanafanya utafiti na polisi, ni mazungumzo ya kawaida tu, watu wanapiga story, halafu wewe mwenyewe unasema ah, lakini hiyo kitu yenyewe, hiyo kitu ni mwisho, hiyo hata siwezi wacha. Miraa, watoto wa primary kwa kila watoto 100, watoto 4 2018 walikuwa wanakula miraa. Saa hii kwa kila watoto 200 watoto 7 wanatafuna miraa. Kwa watoto 200 kuna watoto wangapi? Kuna watu wa miraa hapa. Eh? Mogoka enye huko yenye imeenea sana nini? Ni mogoka. Tumbaku 2018 secondary school watoto 15 kwa 100. Saa hizi ni watoto 13 kwa 100.
Primary watoto 6 2018, saizi ni watoto 4 kwa 100. Bangi. Wa alaikum salaam warahmatullah. Bangi watoto 15 kwa 200 2018 secondary, na watoto 11 kwa 200 saa hii wanavuta hiyo vitu. Primary ni watoto 6 2018 kwa 100, saa hizi ni watoto 4 kwa primary. Kila watoto 100 watoto 4 wanatumia bangi, cocaine. Kuna matatizo yametokea ndani ya shule zetu za sekondari ndani ya Western na ndani ya Busia County. Hata cocaine ziko ndani ya mashule, watoto wanatumia. Mtoto mmoja msichana ndani ya shule fulani mwaka jana ameenda nyumbani akachukua bangi. Kwao kumepandwa bangi, kuna area zinapandwa bangi kisirisiri, Liguru anapewako kitu, chifa anapewako kitu, bangi zinapandwa Sasa alikwenda akachukua bangi akasaga. Kuna zingine amechukua majani, zingine amechukua nini mbegu. Wale wenye wanajua mambo ya bangi wanajua ladha, wanajua uzito. Kama ni mbegu ndio iko na nguvu sana. Ukivuta ile ya mbegu unasikia kichwa inapiga, inalipukia huko ndani ya kichwa. Vile unaweza kuweka kwa moto ikaanza kulipuka kama popcorn ndani ya kichwa, pia inakuwa ni yenye kulipuka. Huyu msichana ametengeza bangi yake vizuri, akaweka ndani ya chupa, alichemsha, amechemsha bangi for 4 hours, akaweka ndani ya chupa. Sasa kuna vile alivyojua namna ya kufungua hii chupa bila kuvunja hii seal, alafu akarudi akafunga baada ya kujaza bangi, akachukua na chupa zake 6 akaziweka ndani ya sanduku chini. Unajua shule haikubali kitu yenye haijakuwa sealed, lakini kama iko sealed wanaona hii ni maji au hii ni juice, hawana shida nayo, unapitisha. Kama we ni mwenyeji, watchman anajua wewe ndio unampatia. Akaenda jikoni, aliamua ku entertain wanafunzi wenzake, akaenda jikoni lunch time, akahepa, akasneak, akapata kulikuwa kunapikwa, akachukua chupa zake ngapi? 2, akamimina kwa chakula chenye kinapikwa ya watoto, ingine akamimina kwa chakula ya walimu. Principal hayuko, ameenda Busia. Sasa principal alirudi akakuta watu wote wamevua shati, watoto hakuna mtoto ana shati, watoto wamevua tu shati, wako tu, kila mmoja anazunguka, kila mmoja ako na shati yake, watu wanajipepea tu ha? Mtu amevua shati hapa, pia mshipi alitoa, zip pia amefungua. Sasa hii suruali ni haitoki tu kwa sababu hiyo suruali imemkaza, lakini ni ingeweza kuteremka. Watoto wa kike watoto wako tuna bra, kila mmoja anazungumza lugha yake, watu hawaelewani, fujo ndani ya shule. Mwalimu mkuu alipoingia kwanza kufika tu kwa geti alikutana na deputy. Deputy pia ana shati. Deputy anamwambia, how are you? Eh? You look familiar, man. It's like I've ever seen you. Kwa hiyo akasema sasa hii ni gani? What is happening here? Kumbe ni mtu mmoja amesababisha matatizo. Shule mzima imechafuka. The entire afternoon was a mess kwa sababu ya bangi.